Hapa tumetazama mchezo kati ya Dodoma Jiji na Young Africans uliochezeka kule Zanzibar na fikiri kwenye uwanja wa New Amaan Complex. Lakini tukitazama pia mnyama Simba alikuwa anakiungurumusha dhidi ya Kagera. Mnyama Simba kaibuka goli 1-0. Kagera wamepoteza pointi tatu muhimu ambazo zilikuwa zinawasukuma kuja kupanda kwenye msimamo hapa juu kidogo. Lakini ukitazama pia Dodoma Jiji kupigwa kichapo cha goli 5 dhidi ya Young Africans kwenye uwanja wa New Amaan Complex ulioko kule visiwani Zanzibar. Sasa hapo sasa ndipo tunapotazama kwamba nani atakayechukua ubingwa wa NBC hapa Tanzania bara. Je, mnyama Simba au Young Africans? Leo mnyama Simba alikuwa anasubiri labda Young Africans aweze kupoteza dhidi ya Dodoma Jiji, lakini imekuwa ngumu kupoteza zaidi tu, ameabuka na magoli 5-0. Dodoma Jiji kutoka Zanzibar kuelekea Dar es Salaam na kutoka Dar es Salaam kuelekea Dodoma imekuwa safari ngumu na ni mbali na safari yenye mateso. Hata kuambulia kwa goli moja tu imekuwa changamoto. Ni utakavyoona sasa kwamba Young Africans hawataki masiara kwenye dakika hizi za mwishoni kuelekea kuchukua ubingwa wa NBC hapa Tanzania bara. Ndugu zangu, sasa ni tarehe 25 baada ya michezo hii miwili kati ya mnyama Simba na Kagera, lakini pia Young Africans na Dodoma siku ya leo, kila mtu ametoka na pointi 3. Simba katoka pointi 3 na Kagera, lakini pia Young Africans katoka pia na pointi zake 3 na magoli 5, huku Simba pointi 3 na goli 1. Kwa hiyo wote wamechukua pointi 3 3. Je, hapo kesho kutwa tarehe 25 ya mwezi huu wa 6 2025 nani ataibuka na pointi 3? Hizo pointi 3 sasa ndo zitakapomfanya mtu kuchukua lile kombe ambalo lilikuwa na misukosuko na mateso makubwa ambalo limewafukuzisha viongozi wa bodi ya ligi, lakini pia viongozi wa TFF chupu chupu na kung'olewa. Lakini yote kwa yote tutatazama tarehe 25 ya mwezi huu wa 6 2025 nani atakayeibuka na pointi 3 ndizo zitakazompelekea kuwa kinara na kuchukua kombe hili la NBC. Ni kombe tamu kwelikweli ambalo litatokea tarehe 25. Sasa kwa Watanzania tu wanajiuliza maswali mengi kwamba inapokaribia siku ya mchezo kati ya Yanga na Simba ambayo ni dabi ya Kariakoo, kunakuwa kuna hamasa kubwa na shamla shamla ambazo zinazoendelea hapa nchini Tanzania. Mikoa yote huwa inakuwa ina maandalizi makubwa sana, lakini mpaka leo zimebaki tu siku 3 ifike tarehe 25 ambayo itakuwa Jumatano. Jumatano leo tukitazama ni siku ya Jumapili ambayo ni siku ya 22, lakini kesho pia ni Jumatatu ni siku ya 23, na Jumanne siku ya 24, na Jumatano siku ya 25, ambako zimebaki siku 3 tu dabi ya Kariakoo irudiwe, ambayo imerudiwa mara kadhaa. Tumeona tarehe 8 Machi Simba waliweza kugoma kupeleka kikosi pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini sababu pia hazikujulikana. Imekuwa ni janja janja ambazo zimepelekea baadhi ya viongozi wa bodi ya ligi kujihudhuru, lakini mwingine amefukuzwa moja kwa moja na rais wa TFF Wallace Karia. Kwa hiyo mchezo huo Machi 8 bwana umesababisha gumzo, tafarani, nchi imetikisika, viongozi wameingilia kati, imeshindikana, watu wameenda kasi, wamerudishwa tena hapa Tanzania. Mwisho wa siku tena imepangwa tarehe nyingine ambayo ni tarehe 15 ya mwezi huu wa 6. Baada ya hapo tena Young Africans wamegoma kupeleka kikosi tu kama jinsi Simba walivyogoma ile 8 Machi. Nao Young Africans wamegoma kwamba sisi hatuwezi kupeleka kikosi kwenye huo uwanja wa Benjamin Mkapa kutokana kwamba hatujapewa sababu kwa nini 8 Machi mchezo uliahirishwa. Lakini mwisho wa siku Young Africans wamesikilizwa hoja zao za msingi Na mkurugenzi wa bodi ya ligi ameweza kutimuliwa, amefukuzwa kwenye nafasi yake nafikiri, na pia Mguto naye pia amejihudhuru. Wote wameachia ngazi. Sasa viongozi wakubwa kabisa wa bodi ya ligi wameweza kuachia viti pale. Yote ni Young Africans walivyokuwa na msimamo na kuonesha kwamba sisi tunapenda ligi yetu ya Tanzania iweze kuwa iweze kushika nafasi ya pili mpaka ya kwanza, lakini kwa huu kubebana bebana, kuoneana oneana, hii sijui hekima hekima nini, Young Africans wao wameona ngoja sisi tuoneshe msimamo, na ili tu kwamba viongozi watakaoingia tena kwa mara nyingine wawe na adabu na nidhamu ya kutosha kusimamia sheria za mpira wa miguu hapa Tanzania. Lakini yote kwa yote, baada ya Young Africans nao kugoma kupeleka mechi tarehe 15, Simba nao wameingia na gumzo kubwa. Mpaka sasa hivi kumekuwa na ukimya wa kutosha. Je, Simba atapeleka kikosi tarehe 25 au nao pia wataleta mgomo kama jinsi Young Africans alivyogoma tarehe 15? Simba aligoma tarehe 8 nafikiri. Alivyogoma Simba tarehe 8 mwezi wa 3, Yanga amekuja pia kugoma tarehe 15. Sasa je, tarehe 25 pia baada tu ya Yanga kushindikiza kwamba wao hawatocheza tarehe 15, wanataka haki itendeke, na haki ikitendeka basi pia wapangiwe tarehe ambayo watakaopeleka mechi nao pia. Baada ya hapo kiukweli walisikilizwa kwamba tarehe 25 watapeleka mechi. Kupeleka mechi kwao ndo suluhisho la kuona kwamba haki imetendeka waliokuwa wanaitafuta siku zote. Sasa haki hiyo kutendeka, lakini Simba inaonekana kama hakuridhika na tarehe ambayo tena iliyopangwa na TFF pamoja na bodi ya ligi kwamba tarehe 25 game inarudiwa sasa rasmi, kwamba mnyama Simba anakutana na Young Africans kuona nani atakayechukua kombe kwenye mchezo huo, ambao ni mchezo wa majonzi makubwa na mchezo wa kukata na shoka, ambaye yule aliyodhulumiwa pesa yake tarehe 8 Machi nasikia wataingia bure hiyo siku ya tarehe 25 ya mwezi huu wa 6 2025. Sasa mpaka sasa hivi kuna ukimya mkubwa sana ambao Watanzania wengi mara nyingi sana hawakuzoea kwenye msimu huu wa dabi ambao Yanga na Simba wakiwa wanakutana, huwa kunakuwa kuna shamla shamla kubwa sana. Huwa kunakuwa kuna maandalizi, lakini pia tiketi kuuzwa kwa kasi sana kila kona mwa jiji la Dar es Salaam, lakini pia Tanzania kiujumla. Sasa kuna ukimya na mpaka sasa hivi zimebaki siku tatu. Tunazungumza mpaka sasa imebaki siku mbili tu kwamba Yanga na Simba waweze kukutana kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ulioko hapa jijini Dar es Salaam, wilaya hii ya Temeke, nafikiri karibu na bandari ya Tanzania hapo iliyoko Posta. Nafikiri maandalizi yamekuwa hafifu, huenda kutokana kwamba na unyonge na dabi kucheleweshwa. Huenda Simba nao pia kunasemekana kwamba Simba nao hawatopeleka mechi hiyo tarehe 25. Chini ya kapeti inasemekana hivyo, lakini wengine wanasema kwamba Simba hawana sababu ya kupeleka kikosi A, wao watapeleka kikosi B ambacho yani wanaenda tu kwamba kuwakilisha, lakini hawatokuwa na mapenzi makubwa kucheza na Young Africans. Sasa hatufahamu kwamba wao wameona hata kama wakipeleka kikosi A, Young Africans wameshaikamia sana tarehe 25, huenda pia watapigwa bakora nyingi za kutosha ambazo zitakazosababisha viongozi wa Simba pia nao kusambaratika. Maana sio bodi ya ligi tu, huenda pia viongozi wa Simba baada ya kupokea kichapo huenda nao pia kutakuwa kuna zahama, kutakuwa kuna fukutu linawaka pale kwenye viongozi kwa viongozi wa Simba ambao wanasimamia maslahi ya wanachama wa Simba, maslahi ya mashabiki wa Simba. Tukitazama pale Murtaza Mangungu Yeye ndo mwenyekiti wa wanachama wa Simba. Sasa kwa tarehe 25, kwa haya maneno, aidha wanaweza wakapeleka timu Simba na yote yote wanaweza wasipeleke, Young Africans wakajichukulia pointi 3 za bure. Nafikiri pia itakuwa hivyo, au Young Africans wapeleke kikosi B kwa mujibu ya maneno yaliyoko chini ya kapeti, au ina maana waingize kikosi A waweze kushindana, lakini pia kuna mtu atatoka na pointi 3 kati ya Young Africans au Simba. Kwa hiyo yote yanawezekana, lakini kwa huu ukimya ambao hatujauzoea, tarehe imepangwa tarehe 25, lakini kumekuwa kuna ukimya mkubwa sana ambako ukitazama Young Africans ndo wenyeji wa huu mchezo wa dabi ya Kariakoo, lakini hawakutaka kuutangaza wala kuupromo kwa hizi siku kadhaa ambazo hii tarehe imepangwa rasmi, kumekuwa kuna ukimya sana. Sasa tafsiri yake ndio mpaka sasa hivi hatufahamu, yamekuwa tu ni maneno kwamba Simba hawatopeleka mechi, wengine wanasema Simba watapeleka kikosi B, wengine wanasema kwamba Simba wataleta mgomo. Yaani kutakuwa kuna maneno ambayo sitofahamu yakizungumzwa kwenye upande wa Simba Sports Club. Sasa tukizungumza na Ahmed Ally, msemaji wa Simba, yeye anasema kwamba sisi hatuwezi kusema lolote kwa sababu kwanza sisi sio wenyeji, sisi ni wageni ambao tunakaribishwa kwenye mchezo huo wa tarehe 25. Kwa hiyo sisi tutakaa kimya mpaka tarehe 24 jioni. Hatutotamka lolote kama tunapeleka mechi au kama hatupeleki mechi. Wao hawajaweka wazi kama wanapeleka mechi au hawapeleki mechi, kwa maneno ya msemaji wa Simba ambaye ni Ahmed Ally, bado anasema kwamba kuna ukimya wa muda mrefu. Sasa hatufahamu mimi na wewe kwamba ni hii itakuwa ni kitu gani, itakuwa ni kitu gani, lakini yote kwa yote sasa shilingi imegeuka sasa. Ilikuwa shilingi kwa Simba kwamba tarehe 15 wasipopeleka mechi Yanga wanakatwa sijui pointi 3 na pointi 15 sijui na magoli mangapi. Sasa hivi shilingi sasa imegeukia kwa upande wa Simba, nao pia Young Africans wanasema wasipoleta mechi tarehe 25 sisi tunataka haki yetu itendeke. Kwa hiyo ni kuachiana sasa. Safari hii ni Young Africans wameshikilia mpini na wakiwahamasisha Simba wapeleke kikosi ili ziweze kuchapwa hadharani.